Na mtazamaji, habari za hivi punde zinazotufikia katika chumba chetu cha habari ni kwamba gari moja katika barabara kuu ya Thika limeweza kuhusika katika ajali mbaya barabarani. Naam, mtazamaji, msongamano wa magari katika baadhi ya barabara zetu huku nchini Kenya imekuwa ni jambo la kawaida, huku waendeshaji wa magari wakihimizwa na serikali waweze kuwa waangalifu zaidi wanapotumia barabara, ila jambo hili ni kama halijaweza kuzaa matunda kwa kuwa ajali zimezidi kuongezeka siku chache zilizopita. Ila kabla nikufahamisha zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, kulingana na NTSA ambayo imekuwa ikichunguza visa vya ajali katika barabara kuu za Kenya, waliweza kubaini ya kwamba ajali nyingi zimeweza kusababishwa na kupuuza, pia kutofuata sheria barabarani na kusababisha ajali kwa kuwa katika idadi kubwa. Ila asubuhi ya leo ajali ambayo imeweza kuripotiwa na habari za kuaminika imeweza kubaini ya kwamba katika barabara kuu ya Thika eneo la Ruaka kuna ajali mbaya ambayo imeweza kutokea. Hii imeweza kuhusisha lori ambalo limeweza kupoteza udhibiti mwendo huku likisababisha ajali hiyo barabarani. Ila habari hizo zimeweza kuthibitisha ya kwamba hakuna aliyeweza kufariki katika ajali hiyo ambayo imeweza kutokea asubuhi ya leo. Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi kuhusu swala hili la ongezeko la visa vya ajali barabarani humu? Je, itaweza kuwa njia ipi ambayo itaweza kusaidia kupunguza ajali hizi barabarani? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.